Tayari tuko na S.O.G.
Je.
Bana, ni aje brother?
Bwana,
Inakuwaje?
Fresh wewe vipi?
Mambo vipi?
Fresh.
Karibuni sana
Mzuka.
Mzuka na nusu.
Asante sana, shukuru bwana.
katika show ambayo tumeweza kulipata group kwa pamoja na wote wakatimia. Kwetu hii ni neema ise.
Yes,
Kabisa kabisa.
Yes.
sometimes unakuta majukumu yanaingiliana, so kasafiri mara ukaenda nje.
Yaani sasa ukampata Yoaya akamwambia Snare ana dharura, huyu hayupo Bafchi, lakini leo imekuwa ni tumewapata
Kabisa.
Sema tangu project hii imetoka nimeona Master na Jizinga na Snare sehemu nyingi wako pamoja.
once. Okay. Kwa hiyo watakuwa wanalao jambo.
Kwa hiyo tunataka tujue kuhusiana na kikosi. Ni project endelevu kama ambavyo inaendelea. Tuna mengi ya kuzungumza. Anyway, mambo yanakwendaje?
Kabisa.
Fresh kabisa.
Karibuni sana kwenye showcase.
Shukrani.
Tuna vitu vingi vya kuzungumza kwa sababu tuna time ya kutosha leo.
Asante sana.
Nataka tukumbuke zamani kidogo. Nataka tujue S.O.G ilizaliwa vipi S.O.G?
Bench. Au
Hapo sasa.
nadhani bwana
nianze wewe.
Anza
Jizinga,
Kila mtu
bana wewe.
au labda niguse kidogo alafu ni Jizinga aeleze.
Yaani leo ni nyewe wenyewe, yes.
Gusa wewe tunaenda.
Unajua
Au tunaanzia huku mstari sasa.
S.O.G imetokea katika sehemu ambapo tunaweza tukasema ni kama Mungu alipanga.
Okay.
Okay.
Sababu mimi kwa nani yangu mwenyewe nakumbuka hiyo siku kulikuwa kuna concert shuleni.
Okay.
Mimi nilipanda kwenye stage kivyangu, Bafu akapanda kivyake, AY akapanda kivyake.
Okay.
Lakini usiku kwenye saa 8 tukajikuta tuko watatu tunapiga story.
Baada ya ile concert.
Asante.
Baada ya ile concert ya shuleni kuisha, ile tumekaa story nini, mara watu tumezunguka zunguka, afu watu wakapungua, tukabaki mtu tatu tunapiga story.
Watatu.
Kutokea usiku ule S.O.G kesho kesho kutwa mara Jizinga akakimbia town.
Mapopo yani.
Bwana kuna concert bwana, kuna concert mjini. Tunafanyaje? Tunatoroka, tunaenda tuna perform. Kwa hiyo S.O.G ndio ikatokea pale mpaka leo hii tunapokutana tena.
Na maana ya S.O.G ni nini?
Yes, hapo.
Sasa hilo bwana Bafu, kwa sababu Bafu ndio alileta jina
Bafu.
Mwenge hauvuki kijiji.
akatuconvince.
Mleta jina kwanza tuambie maana yake.
No. Hapo unavuka. Hapo unavuka.
Mleta jina, tupe maana ya jina kamili.
Bana nani, kirefu cha S.O.G ni Space of Gangster.
Yes. Okay.
Space of Gangsters, yeah.
Yes, lakini ni ilikuwa yani kwa Kiswahili chake sisi tulikuwa tunamaanisha kwamba nafasi ya kila mtu kuonyesha uwezo alionao.
Okay.
Okay.
Ya kwa wakati ule tulivyokuwa tumekutana tulikuwa na uwezo mkubwa kila mtu, japokuwa tulikuwa yani wengine tulikuwa tujarekodi, wengine walikuwa wamerekodi, mimi nilikuwa nimerekodi. Lakini kwa Malon Linji hapo zamani, unajua enzi ya Chrome.
Zamani Malonlinje.
Yeah, kwa hiyo AY alikuwa na uwezo mkubwa, nilivyomuona nikamuona na uwezo mkubwa. Snare alikuwa ni mdogo pia, lakini alikuwa na uwezo mkubwa. Kwanza kupenda tu kile kitu. Snare alikuwa anampenda sana Tupac.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yani the way yani alivyo na nini vile nikasema huyu ananifaa huyu.
Huyu anafaa.
Huyu mzee alikuwa anampenda sana Snoop. Kwa hiyo kila nikimwangalia hivi.
Subiri kwanza. Yaani ukisema huyu mzee anampenda Snoop, ina maana enzi hizo naye alikuwa na break break. Sababu nikiona sasa hivi Giant afa anampenda Snoop.
Yani sisi tuna lugha ya kutumia mzee, hizi ni kodi tu za S.O.G kwamba ukisikia wewe mzee.
Ila
Bado hujanielewa.
Ila huyu kumpenda Tupac mimi ndo nimeanza kucheka kwa sababu alipokufa jamani alinyoa upara.
Ilikuwa noma. Pia nilijifungia chumbani 2 days, yaani baba akawa anauliza, Tupac ni nani?
Serious.
Mbona huyu bwana anasema Tupac kafa, kajifungia chumbani anasikiliza muziki ya Tupac.
Dada Dola alikustukia pia.
Ambayo ilikuwa ni mwaka gani kipindi hicho?
Story nzuri sana.
Tupac amekufa na
96.
No, yani kipindi cha hiyo S.O.G kwanza.
96, yeah.
Ni 96. Yaani story tunaongelea hiyo ni miaka 26 imepita sasa hivi.
96, Miaka 26 iliyopita ndo story hizo.
So huyu alikuwa ni Pac, huyu alikuwa ni Pac, mimi nilikuwa ni Snoop Dre,
Pac, Snoop na Jizinga.
Mimi nilikuwa Ice Cube na Treach.
huyu alikuwa ni Treach. Yeah.
Naughty by nature.
Not by nature.
By nature.
Sababu ndio hiyo michongo yake hadi macheni ya nini? Tunaita minyororo.
Kama minyororo ile.
Alafu natia na kufuli.
Trench ndo alikuwa anapenda ile.
Nilikuwa napenda, yes. Lakini ile pia ilikuwa tu ni art kwa sababu ya mambo mengi. Unajua hip hop ina mambo mengi eh? Ni maisha halisi ambayo tunaishi kila siku.
Okay.
Lakini kwa upande wetu sisi ndio ilikuwa hivyo. Lakini pia wakati huo mimi nilikuwa nachora sana pia. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kutengeneza nguo zetu tukiwa shule. Kwa hiyo tulikuwa tukienda kuperform tulikuwa full package. Na nyimbo yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa My Girlfriend. Kipi kikusikitishacho? Life Like a Circle. Tulikuwa na nyimbo inaitwa Life Like a Circle. Those days. Unakumbuka nyimbo gani nyingine tena ilikuwa? Are You Down?
Tupende shule.
Tupende shule.
Tupende shule.
Yes, Are You Down pia.
Yeah.
Tupende shule, Junction Junction, was my function.
Yeah. Yeah.
Aha, kwa hiyo tulikuwa na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kwa wakati ule na nyimbo zetu tulizokuwa nazo, ilikuwa sio rahisi mtu yote kutuelewa.
Kwamba watu wanakuaje.
Just imagine mtu ana nyimbo Tupende Shule, Life Like a Circle, My Girlfriend. Unajua eh? Yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutoka hapo tukawa familia. Kwa sababu tulikuwa tukienda town, yani we have to be a bunch kama hivi unavyotuona.
Okay.
Kwa hiyo wote tunaenda, tutafikia sehemu, tutalala hiyo sehemu na tutaenda tutaperform, tutachukua zetu sukari, Nauli tunarudi zetu, lakini tulikuwa mabingwa wa mkoa wa Iringa for all the time ambao tulikuwa kule.
Yeah.
Kwa hiyo wenzetu walikuwa wakija ambao wamerekodi kama GWM nani wanatukuta sisi. Sisi lazima ndio tuperform nao. Na tulikuwa tunawakimbiza sana ili hawaribishi.
Vibaya mno.
Sasa
Unajua ni miaka kadhaa sasa, ni zaidi ya miaka 20 eh?
30,
26.
26, zaidi ya miaka 26.
26.
26.
Mlikuwa pamoja, S.O.G ilizaliwa na sasa hivi tena mmesema S.O.G inabidi.
Irudi.
Yes, sasa hivi tunaita Return of the Crew.
Mliwahi kutofautiana, yani kusema kwamba S.O.G imekufa katika kipindi chote cha miaka 26 za muziki ambao mmeishi nao?
Okay, hiyo naweza nikaiongelea hivi. Katika hiyo miaka 26, wakati tunakuja mjini hapa kulikuwa kuna changamoto kidogo ya uchumi.
Okay.
Alafu mimi nilikuwa nakaa Upanga.
Okay.
Upanga kuja moja kwa moja na watu ambao yani kwa sababu muziki ulikuwa unaitwa uuni. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaonekana wauni. Kwa hiyo mimi nilivyotoka tu shule nimekuja nyumbani kaonekana ukaja na wauni. Kwa hiyo tulikuwa na kasheshe pale, yani hamna msaada wote unaweza kupata kutoka nyumbani. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu watatu tunahangaika tunahangaika.
Yes.
Sasa tuliingia mkataba na CBM, Cheikh Bob Maarifa.
Cheikh Bob Maarifa.
Wakati tumeingia mkataba mambo yalikuwa hayaendi pia bado. Kwa hiyo tukakaa wenyewe watatu tukaamua, tukasema bwana hii inabidi iwe 1 2 3. Kwa hiyo Ambwene inabidi uanze. Alafu then atafuatia Snare, then mmoja mmoja, umeona?
Mmoja mmoja mwanzo.
Okay.
Hiyo ndio ilileta kuweka nini S.O.G isifanye kazi.
Fanye kazi.
Okay.
Na wakati huo, wakati tunasema hivyo, tukafanya tena, tukatengeneza tena East Coast. Hapo hapo ikazaliwa East Coast. Kwa hiyo S.O.G ilikuwa inamezwa ndani ya vitu ndani ya East Coast kwa sababu ndo sisi tena.
Yeah, East Coast. Yeah, okay.
Kwa hiyo tukasimamisha tena East Coast. Na wakati tena tunasimamisha East Coast, kuna watu wengine ilibidi wafanye na watu wengine wasimamie.
Wasimamie.
Mimi huwa niko sana field mara nyingi, yani niko nyuma sana ya kamera. Kwa hiyo kuna vitu vingi waga navifanya.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa nyimbo yote ikifanyika, kutokana na yale ambayo tulikuwa tumeyapitia, mimi nilikuwa nikienda tu studio bwana Ambwene.
Yes.
GK Ambwene, GK naye anamkubali Ambwene. Anasema Ambwene anafaa vizuri sana hivi. Mtu mwingine Ambwene anafaa sana vizuri. Kwa hiyo ile ilitusaidia pia kutufanya kuwa hapa tulipo.
Okay.
Kwa sababu inawezekana labda wote tusingekuwa na uchumi kabisa kama wote tungeng'ang'aniana au tungeshikilia kitu fulani ambacho hakipo.
Kutoka pamoja, ya.
Pengine kusingekuwa kuna mtu ambaye amesimama.
Okay.
Ambaye amesimama, yes.
Amesimama.
Lakini kwa mfano kama sasa hivi Ambwene amesimama, si tuko nyuma yake.
Okay.
Snare umeona kazi yake alifanya Life and Music, wote sisi tuko nyuma yake.
Yes.
Jizinga atakuja, wote wako nyuma. S.O.G sasa iko baba la mababa.
Okay. Na hapo kwenye S.O.G na Slim pana mahusiano gani na S.O.G na Slim?
Yeah, okay.
Okay, AY?
AY hapo, yes.
Hebu lielezee hilo.
Ah, okay. So Slim alikuwaga ameandaa mashindano
Okay.
Okay.
ya zamani, mnakumbuka kuwa kuna mashindano mengi sana ya kurap ya mikoani na hapa Dar. So tulienda kwenye hayo mashindano yafanyika California Dreamer. So nani anaitwa MacD akawa wa kwanza, sisi tukawa wa pili, Unique Sisters wakawa watatu.
Watatu, okay.
So MacD akapewa zawadi, sijui kwaga ni zawadi gani, nadhani ni kiasi cha fedha. Alafu sisi tukapewa zawadi ya kusign katika lebo ya Slim ambayo
Cheikh Bob Maarifa
Yes, Slim, Cheikh Bob Maarifa.
ndio kwa hiyo ikabidi ile S.O.G iwe ni S.O.G aka CBM Crew.
aka
CBM Crew.
Yeah, sasa ndo CBM kaingia hapo kwa sababu Slim alikuwa anapenda sana music and fashion. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa wanyukaji tangu zamani.
Na ni muda mrefu mlidumu na Slim.
na sisi alikuta pia fashion
Tulikuwa tunanyuka kweli.
Mkaa naye muda mrefu, yes.
iko S.O.G.
Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo unaona ikawa ni rahisi kwa yeye na nyinyi kukopi.
Ndo CBM ilipoingia hapo.
Okay.
Yeah.
Nimesikia nyimbo ambazo mmezitaja mkiwa shule.
Girlfriend, life like a cycle.
Girlfriend.
Yeah.
Sasa itabidi kila mtu atupe hivyo hoja,
Alafu kuna ule mimi nimependa, no, nimependa ule wimbo wasema tupende shule.
Tupende shule.
Yaani kwa mfano kama sasa hivi Mama Samia anatuangalia.
Wanakumbuka maneno.
Tukisema bana S.O.G wako hapa wanatoka shule, unataka wimbo gani mama? Najua tupende shule mngemwimbia.
Lakini unajua nini, kabla ya hapo, ujue ni hiyo nyimbo title yake, afu ukiona na walivyo, yani ujue.
Tupende shule.
Sasa na kipindi hicho tuko shule, kwa hiyo inabidi tunaimbiwa
Kipindi hicho tuko shule
Unajua nyimbo
wanafunzi wenzetu.
Sawa, watupe hiyo.
za zamani zilikuwa ili uweze kutoboa au watu wakapay attention na kuwa wanavyosema muziki ni inabidi uimbe vitu vya maana.
Yeah.
Ndio maana zamani
ili kuondoa ile dhana.
Kuondoa fikra ya urubuni.
ilikuwaga sijui vita vya Rwanda na Burundi sijui nini, ndio zilikuwa hivyo, yani tofauti na
Message.
Steven Biko, wapi ulipo,
sasa hivi. Unajua sasa hivi inakuwa wana nani, yani inabidi uimbe kitu kichafu ndio kiweze,
Vichafu. Sasa hivi
ili uweze kuwa
Sasa hivi ni vice versa.
yani vice versa.
mtu vice versa.
So zamani ilikuwa kidogo tofauti. Zamani ilikuwa ukisikiza nyimbo za kina Mr. Two, za kina Kwanza Unit, ukisikiza nyimbo za wengi ambao wametangulia.
Niggas to public, fikiri chini, vijana kwa makini.
Yes.
No, ni kama Chemsha Bongo ya Profesa
Chemsha bongo.
Basi watupe hiyo tupende shule tusikie.
ilivyoingia. Eh?
Long time, lakini nakumbuka chorus tu,
Mimi
Anaikumbuka,
chorus.
chorus,
anaikumbuka.
Chorus ilikuwa inasema tu tupende shule lakini sana.
kumbuka chorus, mimi nitakumbuka verse moja. Si tupende, tu tupende shule lakini sasa si tupende.
Si tupende shule lakini sasa penda we hivyo.
Si tupende shule lakini sasa penda we.
Penda we.
Shagara bagara we bara mtoto penda shule, usipende de misokoto kusokota.
Mr. Field.
Wiwa, usipende tena kamari utaliwa.
Asante sana. Utalio.
Watoto wa kike msipende nazo chipsi. Chipsi chipsi chipsi, aya twende sijui nini.
Yo.
Nini hatari sana.
Mr. Field umetisha ife.
Nimesahau. Na wengine nimesahau.
Fieldman umetisha ife kabisa ife.
Benja
Zaidi ya miaka 26.
Kukaa pia nyuma, kukaa nyuma inasaidia.
Yeah.
yes, na ukiangalia wimbo ambao tunasema My Girlfriend, ndio wimbo ambao tulianza kwanza kufanya kwenye project yetu na Slim.
Yeah.
Okay.
Na tukifanya na Slim, yes.
Yes,
Yes.
Okay.
Wakati tunafanya na Slim and then ndio TID alipotokea sasa.
CBM.
Oh.
Maana TID ndo aliimba chorus,
Yeah.
Chorus, sawa.
lakini ndo mara ya kwanza kwenda studio, mara ya kwanza katika
Yeah.
Okay.
kelele yake. Na siku zote akiletaga kelele naambiaga wewe mzee.
Na mara ya kwanza kumoja.
We, tulia.
Na juzi wakati tunataka kwenda kwenye kipofu alisema mara mimi mwenyewe S.O.G.
Na naenda.
Haya, naenda.
Kama mimi hamnialiki mimi nakuja.
Alinipigia usiku. Alinipigia usiku akaniambia mzee, nilimtumia message.
Yeah.
Akaniambia mzee umenitisha na ile message, ikabidi nije kwa mzee hapa.
Yeah. So kwa hiyo kiukweli ni kwamba ni kundi ambalo
Kwa hiyo yeye ana elements za S.
Anakumbuka
Yes, ana element kabisa.
ni kundi ambalo katika kazi zetu pia lilisababisha kupatikana kwa TID pia.
Kugundua kipaji kingine ya.
Yeah.
Kwa sababu kwanza TID alikuwa anapenda kurap sana, alikuwa
Okay.
Kwa ni rapper, alikuwa MC
alafu pia kutokana na Benja, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa Morogoro, yani nyumbani Morogoro.
Morogoro.
Huyu mzee hapa ni Kibiko Kibaha.
Kibaha.
Kwa hiyo kutokana na Bafji kukaa Upanga pia ndo kulizalisha ile East Coast pia.
East Coast.
Okay.
Kwa sababu tungekuwa tuna Bafji akae Upanga, I don't think kungekuwa kuna East Coast team.
Kabisa.
Sure.
Yeah, that's true.
Yeah, ndio ilivyokuwa. Na East Coast yenyewe ilikuwa ni sisi watatu na GK. Alafu ikaenda ndo baadaye akaingia FA.
Okay.
Okay.
Ikaenda ndo kaanza kuingia wengine sasa ikawa ni bandwagon.
Na wengine kina Oteni.
Okay.
Yeah.
Wow.
Sawa, katika historia ya makundi mengi ambayo yamefanya vizuri miaka ya nyuma, kurejea kama ambavyo wenyewe mmeamua kurejea ni mara chache sana.
Alafu unarejeaje kwanza? Ambaye urejee huko.
Kwani ni mara chache au ni mara ya kwanza?
Where have you been?
Wanarudi lakini kurejea kibabe naye sio
Tuseme ni nadra.
Yes.
Yes.
mchezo. Kurejea na ukaweka kiwango kile ambacho kikasimama.
Kitu kikasimama. Yeah.
Hiyo ndio waga mara nyingi inakuwaga tricky.
Unahisi ni nini Master ambacho kinasababisha makundi yanashindwa kurudi?
Okay, kikubwa mimi nahisi kimoja ambacho waga mara nyingi labda watu wakasikia ni kwamba makundi yanavyovunjika watu wanaendelea na shughuli zao zingine.
Sure.
Kwa hiyo lakini music inahitaji, ukitaka ku maintain ile standard yako na level yako izidi kukua, ni lazima ujishughulishe nayo kila mara.
Music every day.
Ni kama yani ni kama huwezi kusema eti unakaa miaka mitatu ucheze mpira.
Cheze mpira, yeah.
Yani let's say kama Messi akae tu, alafu baada ya
Afu urudi.
Kama amepumzika au amevunjika, yeah.
miaka mitatu arudi. Akirudi lazima itakuwa ameenda chini kidogo. Kwa hiyo hapo ndo jinsi ambavyo watu wengi wanaposhindwa hiyo science ya kujihusisha na music. Na lazima uwe updated, lazima ujue what's going on. Lazima ujue sasa hivi upepo unaelekea vipi, tempo gani inafanyika sasa hivi. Kwa hiyo ndio vitu vya
Ndio tunaita transformation.
yeah.
Lazima ujifunze na uangalie nawezaje kubadilika kwa wakati.
Yes.
Ya, lakini pia sababu hiyo pia ni sawa, lakini bado kwa magrupu mengi sana ni ngumu kurudi, yani kwamba mlikuwa wanne mkarudi wanne wote ni mkakubaliana. Lazima kuna mmoja kati ya hapo wanne aidha kastaafu kabisa hataki kuweza kufanya muziki au atakuwa kama vile atake anataka.
Okay. Okay, kama kwa sisi hata kama kuna wakati nilienda solo na kila mtu alikuwa anafanya shughuli zake, bado sisi tulikuwa tuko wote.
Ah, hiyo sasa.
Yeah.
Yeah, yani kuna wakati unakuta mimi nikienda Kampala kuperform, nikienda sijui Nairobi nakuwa nasafiri na Bafa, au naweza kusafiri na Snare, au tunaweza tukaenda sehemu nyingine wote watatu, unajua.
Mimi pia nataka niongelee hiyo. Yeah.
Kwa hiyo ile inafanya kuto kuachana zaidi.
Yes, like mlijenga bado umoja wenu, bond
Inatengeneza chemistry.
Yeah, kwa hiyo kutengeneza bond ile.
yenu iko bado ipo.
Yeah.
Lakini pia kingine ambacho nitaka kukazia hapo katika hiyo kwa nini watu wanashindwa kurudi. Kitu kikubwa kabisa, 75% ya artist ambao wapo wengi wanajikuta wamekuwa tu artist, lakini jinsi ya kuwa developed kuwa ma artist inakuwa ni shughuli kidogo. Kwa hiyo wengi wako sana kwenye hela, wako kwenye mitazamo ambayo tofauti. Unajua ukitaka kubadilika ni lazima kwanza mindset yako ibadilike,
Iwe ibadilike, kuwe.
Ibadilike kwanza. Yeah.
we set, sawa. Alafu kuna kitu kimoja kinaitwa quality people, sawa. Mimi since day one my quality people ni S.O.G, Snare, AY. Nikiongea chochote kile tunaelewana.
Okay.
Na mimi nikiongea kitu chochote tunaelewana.
Sasa unakuta kuna watu ambao wameamua kuform group kwa sababu tu wameona S.O.G ni group,
Ni group,
Yes.
lakini kumbe S.O.G ni familia.
kuna opportunity fulani. Yes. Kabisa.
Umeona eh? Kwamba mimi hata nisipofanya mziki miaka 20, lakini niko nyuma ya mmoja wetu hapa, nafanya kitu na maisha yangu yanaendelea na niko poa, comfortable.
Okay. Oh, yeah.
Unaweza kunikuta hata wapi ukaona au vipi, lakini kumbe wenzangu mimi na wao tuko fine.
Iko on the field.
Kwa hiyo ndio maana umeona hata power iliyokuja kufanya hiki kitu, watu wanaona kama ni nguvu ya muujiza, lakini sio kweli. It's a progress na tunaamini process.
Na ilikuwa endelevu, mlikuwa kwa pamoja kipindi chote.
Yes, yeah. We trust on nani process. Yeah.
Mimi wakati nasikia project inakuja ya Kipofu, S.O.G, AY, Snare na Buff G, mtazamo wa watu wachache ambao walikuwa wanasikia wanasema AY anakuja kuwabeba washikaji zake.
Ne.
Lakini project kutoka imekuwa tofauti, kwamba ni this, any standard ni S.O.G kweli, umeona kila
Kwa standard.
Wala
mmoja ame play part.
Yes.
Umetuambia siri nzuri sana ambayo nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na hiyo kwamba ndani ya kipindi chote ambacho mlikuwa mko separate, lakini kumbe ndani mko pamoja,
Yeah.
Pamoja. Kwa nje kwa watu wanaona
mnaendelea kufanya kazi. Yes.
Yeah, iwe studio, iwe unafanya
Studio, una changamoto, una nini, yani hivyo, mambo ya
mambo ya family, kila kitu.
kwamba cha AY cha Snare cha Snare cha Buff G, kwamba ana
kifamily, yani everything.
Yeah.
recording ngoma yake, mmeenda kumsikiza pamoja, sio na show, mnamsupport
Upo.
Yes.
mawazo nini.
Yes, na hata kama ukikosea unaambiwa kabisa, bwana hapo bro umeenda sio hii.
Yeah.
Bwana wewe hiki sio, wewe hiki sio. Tunaambiana ukweli kwa sababu we are family. Lakini mtu ambaye hakujui hawezi kukwambia.
That's true. Kwa sababu hata ukiangalia nilivyofanya Life and Music, kazi ile ilisimamiwa na AY na Buff.
Yeah.
Okay.
Hata Life and Music ukisikia kuna sehemu kuna sauti imeingizwa inaimba yokote, aliingiza
Ni AY.
No, ni mimi.
mnyama.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo ni muda mwingi ukiacha hii muziki kwa huku, lakini nyuma si ni familia ambayo tokea shule, unajua tulivyotoka
Mko pamoja.
Kwa kweli.
shule ni kwamba huyu anaenda kule, huyu anaenda kwa yule. Kwa hiyo wazazi wetu wanajua kabisa, jamaa nikimkosa fulani hapa lazima nimuulize fulani.
Okay. Okay.
Okay.
Kwa hiyo tumeishi hivyo mpaka sasa, nashukuru Mungu na familia, tuna familia tunazijenga hivyo.
Wow, that's nice.
Mlivyorudi, mlivyoingia mjini, AY anatoka Morogoro, wewe Kibaha, Buff G
Yeah.
Upanga.
Upanga. Mlikuwa mnakutana vipi? Makundi mengi zamani ilikuwa lazima tumeona kama wale Gangwe Mob, Inspector na
Kalama.
Yeah, kwa kitaa fulani wana wakisha sehemu fulani.
Kalama, kwa sababu wanakaa sehemu moja basi wakaunda grupu. Wengine hata wachuja nafaka wote, hata Gangsters with Matatizo, GWM walikuwa wanakaa mtaa mmoja mtaa mmoja. Nyewe mliweza kumanage vipi? Wewe AY anatoka Morogoro, Kibaha, Upanga, S.O.G mnakaa line moja.
Mkae line moja, maana kama ni Upanga wanaambiwa muziki uhuni, Upanga paingiliki tayari nyumbani.
Katika hilo kiukweli cha kwanza kabisa ndio hii tunayoongelea kwamba passion na solidarity na kuamini kwa kila mmoja wetu kwamba sisi since day one we know each other, yani tunajijua sisi ni kina nani, kwamba inawezekana ni mwewe wamechanganyikana na kuku, lakini sisi tulikuwa tunajua sisi ni mwewe.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo tulikuwa hatuna haraka. Kingine tulikuwa tunaona kwamba kama tatizo ni pesa ya kwenda studio, basi we have to work hard kuhakikisha hii pesa inapatikana, lakini inapatikanaje? Nakumbuka mimi nilikuwa nachora, kwa hiyo nilikuwa naweza kuingiza pesa pia ya kupata yani hela kidogo katika mzunguko wa sanaa. Mimi nilikuwa naweza kuingiza hela, kwa hivyo tulikuwa tunasaidiwa na ndugu na jamaa.
Okay.
Mama zetu pia walikuwa nyuma wanatupa backup. That was it. Hata nyimbo ya kwanza tulivyorekodi tulipewa hela kabisa na mama, na AY ndo alikuja nayo. Tukarekodi Kipi Kikusikitishacho. Umeona eh? Kwa hiyo tulivyorekodi tu Kipi Kikusikitishacho. Kwanza katika Kipi kulikuwa kuna nani kidogo, kulikuwa kuna dada yetu mmoja anaitwa Irene Kiwia, alikuwa anatakiwa kuweka chorus pale ka bridge hivi katika Kipi Kikusikitishacho. Akachelewa hiyo siku kwa sababu mkwanja ulikuwa mdogo. Kwa hiyo bwana hapa pabaki tu hivi hivi, hatuendi tena kwa Marlon System. Hatuendi tena katika ule usumbufu wa miezi miwili. Basi hicho naona mimi kimetufanya kuwa sisi siku zote, lakini tu ni ile passion na kuamini process. Unajua kuna process nyingine unasema kama sio mwaka huu basi mwaka unaokuja. Kwa hiyo sisi tulikuwa
Mwakani, yeah.
Okay.
tunaandika. Hata ile nyimbo Kipi Kikusikitishacho ukiangalia beat tumecompose sisi wenyewe kwa kumpigia kwa mdomo producer ambaye alikuwa ni Marlon Linje for those days. Unamwambia hapa piga hivi, hapa piga hiki kinanda hivi. Umeona eh? Hapa ataingia huyu, atatoka hapa ataingia huyu. Mzee pale tulishindwa kumchukua hiyo siku. Tulipofika tu tukakutana na mitikasi mingi, mimi nikaondoka, nikamwambia bwana wai huku Snare hawezi kuja. Kule hali mbaya. Kwa sababu basi turekodi, then atatukuta huku mbele kwenye nyingine. Lakini we still
Mmepitia kwenye vitu vingi sana.
Nice.
yeah.
Miaka ya nyuma baada ya kuwa mmerekodi mnafanya shows na nini, upi wimbo ambao mkikumbuka kuanzia kurekodi mpaka show Inawapa kumbukumbu nzuri au kumbukumbu mbaya kama S.O.G?
Okay, mimi narudi kwenye My Girlfriend kwa sababu ule wimbo My Girlfriend tumeanza kuimba shule 97.
Mara juu ya jiwe tumeshoot video.
97 tukashoot video Gangilonga hapo.
Juu ya jiwe Gangilonga.
Na perform kabla ya nyimbo haijatoka.
Yaani tuliosoma nao wanajua.
Wanaijua.
Yaani graduation lazima au disco ya shule bana lazima S.O.G waimbe huu wimbo.
Mjini kwenye hizi discotheque saa 8 8 unazimwa mziki kwa sababu tulikuwa na DJ mshikaji wetu. Watu wanakaa pembeni tunaimba My Girlfriend mpaka watu wakazoea. Kwa hiyo kila Jumamosi ikifika saa 8 lazima mziki uzimwe, S.O.G waimbe, alafu ndio watu waendelee na
Yaani katikati tu inapigwa break ya ghafla pap, afu watu wanachana.
Yeah, so ni wimbo ambao una memories nyingi sana.
Okay.
Alafu pia ulikuwa ni hit tangu huko na tulipokuja kurekodi pia ukafanya vizuri na bado mpaka ule ule pia ulisababisha ile movie ya Girlfriend pia ifanyike na marehemu Tyson na nini alikuwa karibu yetu sana. Was very nice track. Yeah.
Girlfriend.
Basi kama naweza mkatukumbusha na kupata kumbukumbu nzuri basi mtazamaji naye
Yani hapo hapo kwenye kukumbusha hapo.
Leo
Hapo kwenye kukumbusha hapo.
Na mtazamaji tumpe na
Leo ndani ya showcase tunapiga show
Yaani,
nzuri.
leo.
Ni wasanii pia wachache wenye hicho kipaji pia.
Kukumbuka, lakini ukisikiliza ukisikia beat au ikipigwa unakumbuka.
Sio tukisikiliza tuambie.
Kwa mfano
Wewe unakumbuka verse yako?
Mr. Field.
Nakumbuka. Nikimpa tu lines mbili tatu anakumbuka.
Basi
Sema leo nimekuja kuongea zaidi ndio shida.
Mkumbushane. Jua kwa showcase burudani.
Sio hatutaki perform. Ila nataka mtukumbushe hata kwa kuongea.
Tusikie.
Yeah.
Style hivyo hatutaki performance.
Okay, labda nitaimba chorus yake.
Yes.
My soul, my honey, my sweetheart,
My girlfriend,
My girlfriend, my girlfriend.
mpenzi wangu, da da la da,
Nakupenda.
Kwa hiyo bwana, my Popote ulipo mimi nakupenda.
My girlfriend, my girlfriend.
Napenda tuwe wawili kama ndege na wake Nini, nini,
Na wakokinda. Umejaribu napokaa kwenye mashinda napo sijali sana.
Verse yangu anakumbuka yeye.
Mr. Field.
Verse yangu mimi nataka kuimba yeye.
Na mimi verse yangu nakumbuka.
Ya kwako Ya kwako.
Inaanza kusema "White pigeon from the sky, shorty you make me high."
My girlfriend.
Mapenzi yanitesa nini nini nini.
Nini Tupac, Tupac.
Nakumbuka tulipotoka panatisha, sikitisha na bainisha
Lakini nakumbuka enzi hizo kuna masuala ya emails.
Nisha safari ndefu.
maisha safari ndefu, tumekutana na vikwazo visivyo mfano hani wamenenene wamebana na vedede dada
Mwastukiza wazee wa kazi.
Ah, wewe 97 hatari sasa.
97.
97 hiyo mzee wangu.
Sasa ile hongereni sana, ni kitambo sana.
Muda mrefu sana.
Yeah, long time, long time, yeah.
97 kwa
Mbona unang'ana mimi tu? Wewe
ninauliza tu kwa mfano, si kwa mfano anko.
Hicho chuma kio kimezaliwa hichi?
Uko umesema 97? Bado.
Bado eh?
Wanautani sana, wanautani sana.
Kazi.
Yeah.
Haya bwana, mimi yangu macho tu.
Sawa.